Mjambo mtazamaji wangu na pia rafiki zangu, ndugu zangu na dada zangu ambao tunaendelea kufuatilia channel hii ya Balozi wa Kristo. Katika platform hii huwa tunajifunza mambo ya Mungu, na katika platform hii huwa tunaendelea kusemezana hapa na pale. Kwa hivyo ukiwa unapitia kwenye channel hii unaweza ka drop comment zako pale chini ili tuweze kuboresha huduma zetu na zaidi ya yote kuweza kusemezana kuhusu mambo ya Mungu. Muda wote ambao tunapata ambao ni mwafaka, ni vyema kushiriki mambo ya Mungu na kufundishana na kuelezana katika njia itakayompendeza Mungu, maana hakuna jambo la maana sana katika ulimwengu huu isipokuwa kutenda mapenzi ya Mungu na kuweza kuishi katika upendo ambao Bwana anapenda tuwe nao katika maisha yetu. Leo tena napanda kwenye jukwaa ili tuweze kusemezana, na leo ningependa kuchambua ama tuchambue kwa pamoja the book of Genesis chapter 49, ambapo pale tunakuta kwamba Yakobo anawabariki wanawe. Katika maana nyingine tunaweza ya classify kama makabila yale ya nini ya wana wa Israeli, kitu kama hicho kwa mfano. Lakini kuna sehemu ambazo nitatia mkazo. Kwa mfano hapa tunakuta kwamba Yakobo anawabariki wanawe na inasemekana kwamba aliwaita akasema, kusanyikeni pamoja niwaambie mambo yatakayowapata siku zijazo. Mtu anakuita na anakuambia nataka niwaambie mambo yatakayokuja ama yatakayokupata siku zijazo. Huyu alikuwa ni mtu mwenye ako level nyingine katika mambo ya Mungu. Na hapa tunaona kwamba anawaita Yakobo wanawe ili waweze kumsikiliza yeye ambaye ni baba yao. Na akiwa baba huyu Yakobo anatoa kwa kila mtu, anatoa tamko ambalo baadaye linakuja kuathiri maisha yao wakati yeye alikuwa hayupo. Na tunaona kwamba anaanza na yule ambaye alikuwa anaitwa Ruben, ambaye alikuwa ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hivyo Rubeni ambaye alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, yeye anapata tamko kwamba wewe wapita ndugu zako kwa ukuu na nguvu, wewe ni kama maji ya mafuriko, lakini hutakuwa wa kwanza tena, maana ulipanda kitandani mwangu mimi baba yako, wewe ulikitia najisi, naam wewe ulikipanda. Ruben ananyang'anywa na anatabiriwa future yake, ama ni kama maneno yanayoyatamka Yakobo ni kama laana kwake, kwa sababu yeye Ruben alifanya unajisi kwa baba yake, alikipanda kitanda cha baba yake. Na wale ambao wameisoma Biblia wanaelewa kwamba kuna mambo ambayo Ruben aliweza kufanya na ambayo hayakumpendeza Mungu. Aliweza kutembea na the concubine, ama I don't know, was it the concubine? Sijui Kiingereza utuchanganya kidogo. Kwa hivyo baba yake alikuwa na the concubine called Bilha, na Ruben akaweza kutembea naye kwa maana hiyo. Kwa hivyo analaaniwa kwa sababu alipita mipaka. Kwa maana ile alipita mipaka. Unajua hapa duniani kuna mipaka. Kutembea na mke wa baba yako ni kupita mipaka. Kwa hivyo yeye anapokea laana ya moja kwa moja, sababu anawaambia mambo yatakayowapata, lakini anayataja kutokana na historia yako. Kumbuka anayezungumza ni baba yao katika muktadha huo. Akaja mwingine anaitwa Simeoni, akaja na mwingine Lawi. Hao ni watoto wake huyu Yakobo. Nao wakaambiwa kwamba silaha zao wanatumia kufanya ukatili. Kwa hivyo wanapotumia silaha zao kufanya ukatili, yeye anakataa kwamba hatashiriki katika mambo yao ya kihasira, wale ambao wana utundu, ambao wanakata hata mishipa ya ng'ombe. Kwa hivyo baba yao anawakataa kwamba hatashiriki utundu wao, yaani kwa maana nyingine hatashiriki uovu wao. Kumbuka tunazungumzia kuhusu uhosia wa Yakobo, ama Yakobo anawabariki, lakini katika ile baraka anayotoa kuna laana ndani. Tunaona kama huyu ambaye Rubeni ambaye amepita mipaka, yeye anatamkiwa laana yake moja kwa moja kwamba wewe ni kama Anaambiwa kwamba lakini hutakuwa wa kwanza tena, maana ulipanda kitandani mwangu. Yeye Ruben ule ule wa kwanza alipanda kitanda cha baba yake, na kwa hivyo yeye hawezi kuwa wa kwanza tena. Kumaanisha chochote unachokifanya msikilizaji wangu, kina consequences, kina majibu ambayo yatakuja. Na ninaweza fananisha na kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, ama ninaweza fananisha na kusema kwamba kile akipandacho mtu ndicho atakachokivuna. Wale ambao hawajapitia channel hii vizuri, unaweza tafuta pale chini. Kuna wakati tumefundisha kuhusu kitu anachopanda mtu ndicho kitu atakachokivuna. Kwa hivyo huyu Ruben anavuna kile ambacho alifanya nini? Alikipanda. Ukipanda mabaya utavuna mabaya. Nadhani tunaendelea kupokea ujumbe huu katika njia ya utaratibu. Kwa hiyo akaendelea vile vile, na kila mtu akawa anatajiwa kila ambacho kitamkuta na kila ambacho atakuwa. Kwa hivyo ulikuwa ni mchanganyiko wa baraka na laana kulingana na historia ya mtu. Lakini palitokea mtu mmoja ambaye ningependa kuzungumza juu yake, ambaye aliitwa Yosefu. Miongoni mwa wana hawa wa Yakobo kulikuwa na mmoja ambaye anaitwa Yosefu, ambaye alitajiwa kwamba Yosefu ni kama mti uzaao. Yeye sasa kwa watoto hawa wote ninaona ni kama yeye ndo aliyepata baraka sana, kwa sababu anaambiwa kwamba Yosefu ni kama mti uzaao kando ya chemichemi, matawi yake hutanda ukutani. Wapiga mishale walishambulia vikali, wakamtupia mishale na kumshambulia sana, lakini upinde wake bado imara, na mikono yake imepewa nguvu na uwezo wa mwenye nguvu wa Yakobo, kwa jina la mchungaji mwamba wa Israeli, kwa Mungu wa baba yao atakaye kusaidia, kwa Mungu mwenye nguvu atakaye kubariki, upate baraka za mvua toka juu mbinguni, baraka za maji na vilindi vilivyo chini, baraka za uzazi wa akina mama na mifugo. Baraka za baba yako zishinde baraka za milima ya milele, ziwe bora kuliko vilima vya kale. Baraka hizo na ziwe juu ya kichwa cha Yosefu, juu ya paji lake, yeye aliyekuwa ametengwa na ndugu zake. Sasa ananenewa baraka, yeye aliyekuwa ametengwa na ndugu zake. Huyu Yosefu ni yule aliyeuzwa na ndugu zake, yule aliyefanyiwa unyama na ndugu zake, lakini sasa ananenewa baraka za kipekee. Na utakuta kwamba hizi ni katika enzi za mwisho mwisho za kitabu cha Mwanzo. Na hapa ndio utakuta baada ya Yakobo kutamka maneno haya, baadaye kunatokea kifo chake, baadaye kunatokea kwenda kuzikwa yeye, kunatokea maombolezo yake, na baadaye sasa tunaingia kwenye mpango wa Mungu wa ukombozi katika kitabu cha Kutoka. Baada ya kumaliza kitabu hiki cha Mwanzo, unakuta kwamba baada ya mpango huu, baada ya baraka na laana hizi ambazo zinatamkwa na Yakobo kwa watoto wake, baada ya kuzikwa kwake, kunakuja sasa Mose ama Musa ambaye anaingia katika mpango wa Mungu wa kuwaokoa wana wa Israeli. Kile nataka ujifundishe ni kwamba maneno ya mtu yana nguvu. Maneno ya watu ambao ni watu wanamtafuta Mungu yana nguvu, kwa sababu haya aliyoyasema yalikuja kufuatwa. Utaratibu aliosema azikwe nao Yakobo ulikuja kufuatwa. Yale aliyotamka kwa watoto wake yalikuja kutimia. Na kama ni baraka, ni huyu Yosefu ambaye alikuja kupata baraka hizi. Kwa hiyo wapendwa, tupende kutengeneza historia ambayo itatuletea baraka kuliko laana. Tupende kutengeneza kama Yosefu anavyotengeneza maisha yake katika Mungu. Na saa zingine Mungu anatumia njia ambazo kibinadamu zinaonekana si sawa, lakini Mungu anatumia watu wale ama njia hizo kuweza kutimiza mpango wake katika maisha ya watu mbalimbali. Kwa hiyo wakati tunaangalia kitabu hiki tunaona kwamba hawa wote walikuwa wanaambiwa baraka kulingana na matendo yao. Waliokuwa na kiburi na hasira wao wananenewa kuhusu mambo yao. Lakini ukitazama vizuri, kama unachukua muda wako kulisoma neno hili, utaelewa kwamba leo yako itaweza kudhibitisha kesho yako. Kwa sababu gani? Unayoyatenda leo yanaweza ndiyo yakatumika kama hukumu yako, yanaweza ndiyo yakatumika kujua wewe ni nani katika maisha yako. Kwa hiyo tunaona kwamba Ruben anakosa yote.
Na Ruben ni mfano wa wale watu waliopewa vitu vizuri na Mungu na wakavichezea. Ruben ni mfano wa mtu ambaye amepewa hadhi na Mungu, lakini akaidharau hadhi ya Mungu, akadharau kipaji cha Mungu, akadharau utumishi Mungu aliyoweka ndani mwake, na akaendea vitu vingine vya ulimwengu huu ama miungu ya kigeni. Kwa hiyo tunakuta kwamba ni vema kujua what you are, who you are and your destiny and purpose for that matter in this life from God. And that's why katika kitabu hiki cha Genesis 49 we see that everything is pointing out towards the time of the Messiah. And Jacob, when he is addressing his sons, ana address akiwa affirmative, akiwa anamaanisha kile ambacho anakisema, na anawatajia kila mtu kwa matendo yake, wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa hivi, anatamka mpaka zile baraka. Kwa hivyo kuna watu wanadharau nafasi za watu maishani. Kwa mfano, nafasi ya mzazi wako huwezi dharau. Huwezi dharau nafasi ya baba. Hapa Yakobo ni kama baba kwa wale watoto wake, na kila anachokisema ndicho kinakuja kutukia. Lakini kizazi hiki cha leo kina madharau kwa watu ambao Mungu amewaweka katika nafasi za muhimu. Nafasi ya baba ni nafasi ya muhimu, nafasi ya mama ni nafasi ya muhimu. Lakini ni mara ngapi tunachukua sisi nafasi kumsikiza Mungu kupitia watu hawa? Kinachotupoteza hata kizazi cha siku hizi, wanahitaji miujiza na kudanganywa danganywa. Wanapenda shortcut nyingi sana za ulimwengu huu. Wanataka kuwa matajiri siku moja, wanataka kuwa famous siku moja, wanataka kufanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo hela na hizi fedha za ulimwengu na umaarufu huu hauwezi ukakusaidia sana ikiwa haujajua mpango wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo wapendwa, tuweze kulisoma neno la Mungu na kurudi katika tradition ya kusoma neno la Mungu na kuomba kwamba neno hili usilisome tu, umuombe Roho Mtakatifu uweze kulielewa lile neno. Sasa kulisoma neno, hakuna mtu anaweza akakuzuia kulisoma neno na kulihubiri neno. Sio kulisoma tu, ulihubirie wengine, na si kulihubiri tu, uliishi lile neno, na si kuliishi tu, liishi ndani mwako lile neno, liishi ndani mwako. Kwa mambo haya manne ama matatu yakiweza kukaa vizuri na wewe, nina imani kwamba utaweza kuwa mtu ambaye unamjua Mungu wako. Usiangalie wanadamu, wana maoni mengi, lakini maoni ya Mungu juu ya maisha yako ya muhimu sana. Maoni ya Mungu juu ya maisha yako ya muhimu sana. Ukimjua Kristo, ukampenda Kristo, ukamtafuta Kristo, ni tofauti na viwango vya dini, ni tofauti na viwango vya doctrine mbalimbali ambazo makanisa mbalimbali yanafundisha. Kwa hiyo ukisoma neno, umjue Mungu ambaye unamwabudu, utamtafuta hata kama ni kwa siri, naye atakujibu kwa wazi. Kwa hiyo uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa kusoma neno, uwe mtu wa kuacha migogoro, uwe mtu mpole, na zaidi ya yote uwe mtu wa upendo, uwe mtu wa amani, ili kwamba siku moja na wewe uwe kama baba Yakobo huyu ambaye anatoa baraka kwa ajili ya watoto wake. Wengine wanatoa laana. Sio mpango wa Mungu kwamba tulaani watu ama tulaani watoto. Ni mpango wa Mungu kwamba tutoe baraka. Ni mpango wa Mungu kwamba tuwashirikishe wengine mapenzi yake. Ni mpango wa Mungu kumpenda jirani, kumpenda ndugu na wenzetu. Lakini siku za mwisho ama enzi hizi hatari ambazo tunaishi, utayasikia tu yapo kwenye neno la Mungu. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, watu watakuwa watu wasiompenda Mungu, wenye kupenda fedha kuliko kupenda Mungu, na ndo haya ambayo yapo na yanaendelea. Kwa hivyo dini za watu, makabila ya watu na madhehebu ya watu yanakuwa ya muhimu kuliko Mungu mwenyewe. Na ndio maana ukikuta makanisa mengine wachungaji wanaabudiwa sana kuliko Mungu mwenyewe. Mchungaji anaogopwa sana kuliko wanavyomuogopa Mungu. Nao sio mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani. Sababu ogopeni Mungu ambaye ana uwezo wa kuharibu nini? Mwili na roho. Lakini watu wanaogopa wachungaji, wanafurahisha wanadamu kuliko kumfurahisha Mungu. Afadhali umfurahishe Mungu ya wanadamu yakae. Because at the end of the day, it is Jesus and it is Jesus only who will reign.
upon this world and upon everything. Kwa hiyo pamoja na kwamba tuna nafasi ya watu mbalimbali katika maisha yetu kutufundisha na kutuelekeza, tutafuta nafasi ya binafsi tujue sisi tutakuwa watu gani. Tunatoa baraka ama tunatoa laana? Tunaleta amani ama tunaleta vita? Watu wengine wanachukua nafasi ya Mungu katika maisha ya wanadamu. Sio vizuri kuchukua nafasi ya Mungu katika maisha ya wanadamu. Ni Mungu pekee wa kuabudiwa, wala sio mchungaji wa aina yoyote, wala sio mtu wa aina yoyote, maana Mungu wetu hafananishwi na jambo lolote. Kwa hiyo katika channel hii unapotembea pale, drop comment zako ili tuweze kutembea pamoja kila mara tunapofundishana. Ukiwa na mawazo weke pale tuweze kusemezana. Kwa hivyo hadi wakati mwingine tukapopanda tena kwenye jukwaa hili katika mafundisho yetu ya kibiblia, tuweze kufundishana na kujua kweli, tulisikie neno, hali halisi ya neno, sababu tukimjua Kristo ama tukipata Kristo tumepata yote. Kwa hiyo tukijua ukweli huu tutaishi maisha tukijua kwamba our judgment will be upon whatever we are doing, na Mungu ni Mungu mwenye haki. Kila mtu anapewa kulingana na anachokipanda. May God bless you so much. Hadi wakati mwingine.